Yes, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media? Ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kila wasaa. Mimi naitwa Ernest Singano. Unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12, follow na uendelee kusubscribe Singano Media kama bado hujasubscribe, ili uendelee kabisa kuzipata taarifa zote za kimichezo ambazo zinajili wasaa husika. Jambo la heri na la busara ni kuendelea kuzipata taarifa zote. Na taarifa unazipataje kama hujasubscribe Singano Media? Basi hapa hivi sasa ninapokuambia kama bado hujasubscribe, jambo la heri kabisa ni kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia wa kwanza kuendelea kuzipata habari zote za kimichezo. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi naitwa Ernest Singano, unaipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12. Karibu sana tuyazungumze yale yote ya kimichezo mara baada ya kutamatika katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa nyumbani kwa upande wa wananchi Young Africans. Wao mchezo wa kwanza walicheza kule katika ardhi ya ugenini Ethiopia na kufanikiwa kushinda bao 1-0, na mchezo marudiano umetamatika mara baada hivi punde kwa kung'uta kipigo cha Burukenge CBE kutokea kule Ethiopia. Mchezo huu ambao umepigwa katika ardhi ya Zanzibar, uwanja wa New Amaan Complex. Young Africans wamefanikiwa kushinda ushindi wa mabao 6-0, na mfungaji ambao goli la kwanza alifanikiwa kuingia kambani ni Clatous Chota Chama ambaye anazidi kujiandikia historia kubwa sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Goli la kwanza ambalo Young Africans wao kipindi cha kwanza walifanikiwa kufunga bao hilo moja. Clatous Chota Chama anaendelea ama amevunja ile rekodi ya Mbwana Ali Samatta na kumfikia na hatimaye kumpita na kujiandikia historia kubwa sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na mara baada ya Young Africans kurudi kipindi cha pili katika uwanja huo wa New Amaan Complex, walifanikiwa kushinda mabao matano kipindi cha pili, na mfungaji wa bao la pili alifanikiwa kufunga Clement Mzize dakika za mapema tu, aliingia kambani na kuandikia wananchi Young Africans bao la pili, huku bao la tatu ni mara baada ya Stephane Aziz Ki Master kutokea benchi na kwenda kufunga bao la tatu katika upande wa wananchi Young Africans. Hawajaishia hapo tena, dakika kadhaa mbeleni wakafanikiwa kuandika bao la nne Young Africans kikitokea katika mchezaji kutokea katika ardhi hiyo hiyo ya Zanzibar ambao ametoka katika marashi ya karafuu, si mwingine bali aina yake ya kushangilia ni aina ya kupokea simu ama simu ziite. Mudathir Yahya basi alifanikiwa kuwashindia Young Africans bao la nne na kuandikia ushindi mnono sana. Hawakuishia hapo wananchi, dakika za mbeleni tena kabla ya kipindi cha pili kutamatika waliingia kambani tena na kuandika bao la tano. Si mwingine ambaye naye aliandika bao la tano ni alitokea benchi baada ya kukosa nafasi ya kuanza katika mchezo huu wa leo wa ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya pili, mchezo wa kukata tiketi ya kuelekea katika michuano ama hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Duke Abuya kutokea katika ardhi ya Kenya alifanikiwa kuwashindia wananchi Young Africans bao la tano na ushindi mnono kabisa katika ardhi hiyo ya Zanzibar. Kitu gani ambacho Young Africans walitoa mchezo bara, walitoa mchezo huku bara na kupeleka visiwani? Hilo ni jambo la kujiuliza, mtazamaji wa Singano Media. Bao la sita lilikuwa ni dakika za mwishoni kabisa baada ya mchezaji nambari 3 kufanya vizuri sana, Shedrack Boka Isaka Isaka ambaye amekuwa na kiwango kikubwa sana, alifanya vizuri na kumwaga maji na kuwaandikia wananchi bao la sita, si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki ambaye yeye amefanikiwa kushinda mabao mawili katika mchezo wa hii leo mara baada ya kuwa na performance nzuri sana. Huko kipindi cha kwanza Clatous Chota Chama ambaye alianza pamoja na Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki akitokea benchi pamoja na Duke Abuya. Goli la sita likiwekwa kambani na Master Key ambaye yeye ameibuka kwa kushinda mabao mawili peke yake, huku Clatous Chota Chama, Duke Abuya pamoja na Duke Prince Dube naye alitokea benchi na kutoa mchango mkubwa sana katika timu yake ambayo alitoa assist bao la Mudathir Yahya Habasi, huku Young Africans wameshajikatia tiketi ya kuelekea katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya pili mfululizo, ambao mwaka uliopita walitolewa na Mamelodi Sundowns katika ardhi ya Afrika Kusini, ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema Young Africans walinyongwa ama walichinjwa baada ya goli la Stephane Aziz Ki kukataliwa. Young Africans hii leo Septemba 20 na Mbili wamejikatia tena tiketi ya kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Wamepata lile goli 5 kwa shilingi milioni 5 ya Mama Samia Suluhu Hassan kama motisha. Young Africans wao wamefanikiwa kuvuna milioni 30 katika mchezo huu wa leo, na pamoja la goli la ugenini wamefanikiwa kuvuna milioni 35 katika michezo miwili ya home and away. Kumbuka Young Africans mchezo wa awali walicheza na Vital'O wakamfunga bao 10-0. Hii inatoa taswira gani kwa timu kutokea Tanzania kama Young Africans, wananchi ambao wamekuwa na consistency ya performance, haswa haswa ni wachezaji wao ambao wamewasajili katika dirisha hili kubwa la usajili ambao wameonekana kuwa na performance nzuri sana, wanavuka kuelekea makundi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Si hapo walipoishia, ambao walifanya vizuri kama nilivyosema hapo awali mwaka jana, ambao walitolewa na Mamelodi Sundowns. Young Africans wao kama timu ya kwanza kutokea Tanzania wameshajikatia tiketi kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Wakati watakutana na nani? Kumbukwe TP Mazembe wao walishakata tiketi nayo ya kufuzu. Al Ahly nao walishakata tiketi ya kufuzu. Mamelodi Sundowns wao nao pia wamefunzwa. Kimbembe kipo kesho kwa wekundu wa Msimbazi Simba, nao pia watashuka dimbani kuwakaribisha Al Ahli Tripoli kutokea kule Libya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ipoje? Matokeo ya leo yanaweza yakawapa motisha ama chachu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na kutaka matokeo katika mchezo wa kesho. Hilo ni jambo la kusubiria na kuona mchezo ama dakika 90 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Leo Yanga wao kama timu ya Tanzania wameshawapa Watanzania mioyo ama ile hamu ya kuwaonyesha kwamba yes, kama Tanzania tunaweza na tunaweza tukafanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa. Vipi kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Imani na matarajio bado yapo kwa upande wao, kwa Watanzania wanawasubiria wao watafanya nini. Kumbukwe Simba katika mchezo wa kwanza wa kule katika ardhi za ugenini walifanikiwa kutoa sare ya bila kufungana. Vipi kesho itakuwaje? Ni jambo la kusubiria na kuona. Mimi naitwa Ernest Singano. Asante sana mtazamaji wa Singano Media.